Sina noma, noma imeletwa na hao. Hawana wema, wana wema, sitameza vidonge vyao. Sina noma, sina noma, noma imeletwa na hao. Hawana wema, wana wema, sitameza vidonge vyao.
Ya
Ya mahaters, ya mamanitas, ya walionitakia noma kama bado mimi ni fitas.
ya walionitakia noma kama bado mimi ni fitas,
Sina noma nao, ila Mungu ndiye mwenye noma nao.
ila Mungu ndiye mwenye noma nao.
Nasaka huku nikimwaga jasho, nikisucceed wanatage kwa vitisho.
Nasaka huku nikimwaga jasho, nikisucceed wana target kwa vitisho,
Sina noma nao, ila Mungu ndiye mwenye hasira nao.
ila Mungu ndiye mwenye hasira nao.
So wacha kujistress when you know very well that this is ain't your business.
Wacha kujistress
I know you careless if I'm alright or if I'm in a mess. Sina noma, sina noma, noma imeletwa nao. Hawana wema, wana wema, sitameza vidonge vyao. Sina noma, sina noma, noma imeletwa nao. Hawana wema, wana wema, sitameza vidonge vyao. Wacha kutia salt ndani ya chai, kupip ndani ya business za wenyewe haifai. Una act kama CCTV surveillance kamenje, kuropokwa juu ya wengine bila kustop kama tenje. Hey. Na system si system kama CCTV. System si system kama CCTV.
Yeah.
System si system kama CCTV. Yeah. Na system si system kama CCTV. Yeah. Octave tuna noma, hata gita zetu hazina noma.
Na mtazamaji.
Hawa wanadamu hawana wema, na kiboko chao ni ngoma. Sina noma, sina noma, noma imeletwa nao. Hawana wema, wana wema, sitameza vidonge vyao. Sina noma, sina noma, noma imeletwa nao. Hawana wema, wana wema, sitameza vidonge vyao. Tema.
Na mtazamaji, ni bendi ya Octave, vijana hawa ambao wamekuja leo kukutumbuiza. Wao mziki wao wanafanya live kila wakati, wanapenda kuwa majukwani ili waweze kuwasiliana na wewe ana kwa ana kupitia mziki wao. Leo wamepata nafasi yako hapa studio, na tumekuuliza, je, unadhani kwamba mziki wa kizazi kipya wa vijana unaweza kutoa ajira kwa vijana na ukawa ni ajira ya kudumu kwa kijana yeyote yule? Baadhi wameshaanza kujibu, na Justus Ogechi O Nyanchonori anasema haidumu sana ajira, inakuwa kwa muda mfupi kisha piracy inawanyonya. Ndivyo anavyosema Justus huyo. Basi tuingie moja kwa moja kwenye swala ambalo amelizua Justus, hili swala la piracy na kwamba ajira ni ya muda mfupi. Tuzungumze sasa na Symon. Naam, Symon, unahisi vipi? Huyu bwana anasema kwamba piracy tatizo kubwa na kwamba kuna mambo mengi, huu ajira yake ni ya muda mfupi. Ni kweli ama ni si kweli?
Mziki ajira yake, okay, si kweli sana.
Mhm.
Nitakubaliana naye nusu, nitakubaliana naye si nusu.
Aha.
Kwa sababu okay, ajira ya mziki, unajua kuna wale wanaingia kwa mziki Wale wanajituma kwa mziki na kuna wale tunawaita artificial musicians na kuna wale ambao wako na huo wametumwa kuwa na mziki.
Mhm. Mhm. Naam. Artificial ni kina nani?
Artificial ni wale watu wanategemea, ni kama wale watu wanatengenezwa kwa studio.
Aha.
Wakiwekwa kwa mziki live kama hawa vijana, hawezi akafanya hiyo mziki.
Mhm. Mhm.
Sauti yake inategemea software za studio na vitu kama hizo.
Mhm. Mhm.
Lakini ukiwa mwanamziki kamili na unajielewa, una hiyo kipaji, utatengeneza hela.
Una kipaji. Mhm. Mhm.
Because personally mimi naishi na mziki, nakula mziki, watoto wangu nalipia school fees na mziki.
Mhm. Mhm. Mambo yako yote muziki.
So sina wasiwasi, sina wasiwasi.
Sawa sawa. Mhm. Naam.
Labda nikiguzia hiyo swala ambayo umezungumzia, swala ambayo ni ya piracy.
Aha. Naam.
Piracy, shida tuko nayo kubwa hapa Kenya ni serikali haiweki mikakati kamili ya kuzuia piracy.
Mm. Mhm.
Kwa sababu najua sasa saa zingine unapata watu wa piracy, saa zingine unapata ni kama wanafanya kazi na watu wa serikali, kwa sababu unapata mtu anafanya hiyo kazi, ameshikwa leo, kesho amefunguliwa, tena ameanza hiyo kazi.
Mhm. Lakini serikali iliteua bodi maalum ya masuala ya sanaa na kuna kijana pale ambaye anasimamia, yuko mstari wa mbele kusimamia, na yeye pia ni mwanamuziki.
So ni mwanamuziki ndio, naelewa, lakini unajua sasa yeye hakui hapo wakati wote.
Mhm. Mhm.
Unapata pia ameteua watu wake wale wanafanya kazi.
Aha. Mhm. Mhm.
Lakini bado nikiangalia kwa umakini kabisa, hilo swala ama hiyo sheria bado haijakita kabisa, haijakita, utekelezaji wake bado haujakita.
Mm. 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 Utekelezaji. Utekelezaji. Mhm. Mhm.
Because ukiangalia nchi kama Tanzania, ukiangalia kama Uganda, ukiangalia kama Rwanda, ukipatikana kama juzi, kama sijui kama ulisikia ile kesi ya AY na Mwana FA walikuwa wamepeleka kampuni fulani ya simu Tanzania, walipeleka kwa koti, wamekuwa wakipigana naye kwa miaka 4, lakini at long last waliweza kulipwa, ilikuwa ni 2 billion, kama ni 2 billion za Tanzania, but ukigeuza katika pesa ya Kenya ilikuwa ni milioni 100 walilipwa na hiyo kampuni ya ilikuwa inatumia mziki yao bila idhini ya wasanii.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm. Za Tanzania. Mhm. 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 Kwa sababu ilikuwa inatumia mziki wao. Mm. Mhm.
Unaona sasa vitu kama hizo, unaona kama hapa
Mhm.
Kenya wasanii wanaumia sana, nitakwambia ukweli, because kama ukiangalia kitu kama Skiza Tunes, unapata kampuni ya Safaricom inachukua 80 85%.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Msanii, by the time hiyo pesa inafikia msanii, msanii anapata around 5 to 7%.
Mm. Mhm. Naam, hayo matatizo mnajaribu kutafuta suluhu Music Cooperative.
Tumejaribu sana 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 sana. Hata juzi tu ndio kulikuwa na ile kesi imeruliwa kwa koti na ambaye wasanii walishinda kidogo kwa sababu waliweza kutawazwa hiyo, waliweza kuambiwa sasa mziki yao itakuwa inashughulikiwa na Safaricom straight, tutaondoa hao ma middlemen.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Unajua kuna watu tunaitaga ma PRSPs.
Mhm. Naam.
Wengi si watu wanaelewa mziki, ni mtu pale ako pale kwa biashara, yeye ako pale kutengeneza profits na kutengeneza pesa.
Aha. Ni mawakala. Mhm. Pesa. Mhm.
Sasa watu kama hao ndio tunataka tuondoe, tubaki na CMOs tatu, that is Camp, Prisk na MCSK.
Naam. Mhm. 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 Aha, nizungumzie zaidi kuhusiana na Music Cooperative.
Hao ndio.
Juhudi zenu.
Okay. Kenya Music Cooperative actually ile kitu tunajaribu kufanya sana, tunajaribu kufanya kazi na wasanii wale wanatoka, wale upcoming, wale wanainukia.
Mhm. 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 Wanainukia. Mhm.
Kitu tunajaribu kufanya, unajua tumejaribu kuangalia sana, unapata mwanamuziki, unajua wanamuziki wengi wanafikiria muziki ni kuingia tu kwa studio kisha urecord na umekuwa star.
Mhm. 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 Naam.
So hawana ile tutahitaji professionalism, hawana hiyo ndani, hawana professionalism ndani yao.
Mhm. Mhm.
So kitu tunajaribu kufanya, tunafanya kazi na watu kama ma producers, ma promoters, ma sponsors, ma image consultants, watu wote wale watafanya msanii akuwe na afanikiwe katika ile career yake ya usanii.
Mhm. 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 Mm. Aha.
So kitu tunafanya, ule msanii wakati tunamtoa huko chini, tunaangalia mziki yake, tunaangalia ujenzi wa mziki yake, anarekodi vipi kwa studio, image yake iko vipi, anafaa kwenda interview wapi na wapi na wapi.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Mm.
Na uzuri ya Kenya Music Cooperative, hatufanyi tu na wasanii wa huko peke yake, tume create network pia tunafanya na wasanii wa international.
Mhm.
Kama saa hii kuna collab, kuna
Kidogo kidogo kidogo, kolabo utatuambia baadaye. Kwanza tusikie mziki alafu tutasikia mengi zaidi kolabo na mengine yote. Tunaomba kibao chengine.
Nashukuru. Asante.
Yeah.
Sema no, no, no. Lakini baby mimi naogopa nikupe moyo wangu wewe usije niumiza. Lakini baby mimi naogopa nikupe moyo wangu wewe usije niumiza. Crazy, niko crazy yo, mimi crazy, crazy banana. Crazy yo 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 yo, yeah. Mimi crazy, crazy banana. Na umbo lako lavutia wengi, macho yako yanifanya crazy. Umbo lako lavutia wengi, na macho yako yanifanya crazy,
Yananifanya crazy.
Mimi crazy, mimi crazy, crazy banana.
Oh, mimi crazy. Crazy, yeah. Crazy banana. Umbo lako, yeah.
Macho yako yanifanya crazy, umbo lako lavutia wengi, macho yako yanifanya crazy,
Yeah. Ha, yananifanya crazy.
Mimi crazy, mimi crazy, yo, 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 yo.
Oh, mimi crazy. Yeah.
Crazy banana.
Ha, yananifanya crazy.
Mimi crazy,
Oh, mimi crazy.
wewe crazy,
Hey, crazy, eh.
crazy banana.
Ha, yananifanya crazy.
Mimi crazy, mimi crazy, yeah, yeah.
Crazy, Crazy banana.
Crazy banana.
Umbo lako
Lavutia wengi,
macho yako yanifanya crazy.
Umbo lako lavutia wengi, macho yako yanifanya crazy,
Yananifanya crazy.
Mimi crazy, mimi crazy, yeah,
Crazy, yeah. Hey. Crazy banana. Yananifanya crazy, eh, eh.
Crazy banana.
Crazy, yeah.
Crazy, yeah.
Mwenda wazimu nono.
Crazy banana,
Crazy, crazy.
Na mtazamaji, ni bendi ya Octave hiyo, Crazy Banana. Hiram, Crazy Banana, hii nyimbo vipi mliamua mnaita Crazy Banana ama inaitwa vipi nyimbo yenyewe?
Ni crazy fruit.
Aha. Nyimbo inaitwa Crazy Fruit.
Yani you have gone bananas.
Nyimbo inaitwa Crazy Fruit.
Inaitangwa crazy banana.
Aha.
Eh,
Kwa nini mkaamua kuita hivyo?
ni going bananas.
Aha. Kwa sababu
So tulichukua the initial thing of going kwenda mwenda wazimu, crazy, yani ku go bananas.
Aha. Mhm.
Tukai turn to a song.
Mkaamua? Mhm. Na hakuna mtu mlimlenga kwenye nyimbo hii?
Wasichana wengi.
Wasichana. Kwa nini?
Warembo ni wengi.
Ehe.
Eh.
Aha.
So ndo tulilenga sana.
Mhm. Naam.
Juu Nairobi ama Kenya in general ina warembo wengi sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
So lazima tungetaka kuwa appreciate.
Mhm.
Eh.
Naam. Hapa Cheche Kanavuli anasema mziki wa kizazi kipya wenyewe hata haujielewi, hauna mafundisho, ladha na pia wafuasi. Kwangu hata unachangia pakubwa mambo mabaya kwa vijana. Unasemaje?
Hapo kweli anasema kweli, lakini mziki kama kitabu, asomaye ana tafsiri yake mwenyewe.
Mhm. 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 Aha. Nyinyi mmeutafsiri vipi?
Mziki wetu sisi, mziki wetu tunatafsiri vizuri, manake kuna ujumbe ule tunataka kupitisha, lakini ujumbe ni ujumbe, lugha ndio tofauti.
Mhm. Mhm. Aha.
Lugha utakayotumia kupitisha ujumbe ndio itapea ujumbe uzito.
Mhm.
Kwa mfano Njia yetu ya kupitisha ujumbe, lugha yetu ni lugha nzuri, tunatumia Kiswahili na tutumie yale maneno makali.
Yenu ni ipi? Yenu ni ipi? Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano kuna wasanii ule ana aibu pale kwenye televisheni kusema kitu ambacho maybe kinaweza mwaibisha ama hata kizazi chake, unaona?
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Lakini maneno unayoyachagua kama msanii pia yana matter a lot.
Naam. Mhm.
Aha, yana umuhimu.
Kwa aha.
Aha, so si kwa sababu muziki kwa mfano TV wakati iko on saizi, niko sure kuna mtoto pale chumbani pia anatizama.
Ehe. Anatizama. Mm.
Aha.
Naam. Kwa hivyo nyinyi mnaamua msamiati wa adabu ndio zenu.
Aha. Msamiati wa adabu sasa wewe mwenyewe ukachambue mwenyewe.
Mhm. Eh.
Usije ukachambulia mahali mtoto wako kama ni ujumbe mbaya.
Mhm.
Tafsiri yako mwenyewe.
Aha. Sawa. Mulianza lini mziki?
Sasa tuko na 4 years.
Mhm.
Yeah.
Tangu mwanze mziki.
Yeah.
Mhm. Mulianza mkiwa hivi hivi ama mulibadilika umbo, wengine wakameguka, wengine wakaenda zao?
Ni kama mto, mahali unaanzia mwembamba, mahali unaishia mnono.
Ehe. Mhm. Mhm.
Tulianza wachache.
Mhm.
Tulianza kama watatu.
Mhm.
Tulianza bassist, Besa, Hiram, vocalist na mimi pia pale Mkasa.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini safari imekuwa njema maana tumeweza kupata wengi wamejiunga na sisi hadi safari hii ikafika hapa penye tumefika.
Mhm. Mhm.
Aha, haijakuwa fupi lakini.
Mhm.
Aha.
Kigezo ni kipi mtu akitaka kujiunga na nyinyi ama basi mshaenea sasa, mtaki watu wengine wajiunge na nyinyi?
Tunaweza sema hivi, mziki hauna ama bendi haina limit number.
Eh.
Iko tu na limit number ya wale wanacheza pale kwa stage.
Mhm. Mhm.
Lakini hata hao mafan wetu bado tu ni members wetu, lakini sisi tunaocheza kwa stage tumeshatosha hivyo.
Aha. Naam. Mhm. Naam. Sasa watu wapate wapi wakiona mkipagawa na mziki mkiwa majukwani? Maana mnapenda live, hamtaki mambo ya studio studio sana.
Kweli kabisa.
Tunapenda live manake nikizungumza naye nikikuangalia machoni ndio tunaelewana zaidi kuliko kwa simu ama kuniona tu kwa televisheni.
Eh. Mhm. Sawa sawa. Mm.
So alafu pia mtu anaridhika anapoona yenyewe hiyo ni gitaa naona ikichezwa, hiyo ni drum naona ikichezwa, huyu anacheza percussion, sax pale, muziki inakuwa imejoin.
Aha. Mhm. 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 Mhm.
Kazi ambayo inafanywa na producer mmoja kwenye studio, unaona?
Mm.
Na kazi ambayo inaweza lisha watu wanane, mtu mmoja peke yake ndiye anakula pale studioni, ifai hivyo.
Mhm. Mm. Mkaamua keki mwigawane, nyote mpate kipande.
Tugawane wote pamoja.
Kweli kabisa.
Eh.
Kabisa.
Kweli kweli.
Sawa sawa. Haya basi, muda wetu umetupa kisogo, tumebaki na dakika chache. Tunaomba kibao chengine watu waone tena mkiwa live. Na kila siku watu wanawapata wapi? Mnapiga wapi?
Show zetu sisi hupiga everywhere.
Mhm.
Tunaweza piga hata kanisani. Kwa mfano leo tuko hapo QTV.
Ehe.
Aha, unaweza tupata kwa festivals.
Mhm.
Festivals Nairobi tumezicheza. Kwa mfano kama Go Down Gig tumecheza.
Mhm. Mhm.
Aha, tumecheza pia Nairobi Live, ilikuwanga pale Treehouse, Power 254 kwa street hapa Koinange last year December.
Mhm. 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 Naam.
So tumezunguka, tumecheza show mostly ni live, na ukiweza kuungana na sisi katika page yetu ya Facebook na hizi social media, tutaweza waitaje kwa Kiswahili social media?
Mhm. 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 Mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii, Kiswahili.
Aha, pale katika mitandao ya kijamii ukiungana na sisi utatufuata na ukajua mahali sisi tunacheza next na kila kitu ambacho tunafanya.
Mm. Eh. Mhm. Mhm. Sawa sawa.
Aha.
Alafu kidogo tu kabla tumalize, kwa wale wasanii ambao wangependa kujoin Kenya Music Cooperative wamekaribishwa sana.
Shukran sana. Aha. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Unaweza ingia hata kwa page yetu, tuko na Facebook yetu inaitwa Kenya Music Cooperative.
Mhm. Aha.
Pia Twitter handle yetu @KenyaMusicCooperative, unaweza tujoin.
Cooperative. Mhm. Mhm.
Instagram pia ni @KenyaMusicCooperative.
As Kenya Music Cooperative. Mhm.
Tungetaka sana wasanii wa kutoka pande zote za nchi.
Mhm.
Hatutaki tu wasanii wa Nairobi peke yake, kwa sababu sasa hii tumevuka boda na tungependa tuvuke boda peke yetu.
Naam. Mhm. Naam.
Tungependa tuvuke na wale wenzetu ambao wanakuja.
Mhm.
So tafadhali Kenya Music Cooperative, kitu tunafanya, tuna empower talents collectively.
Mhm. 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 Naam. Aha.
Talanta zote pamoja.
Pamoja. Sawa sawa, asante sana mtazamaji. Mimi ni Thelma Mwadzaya, hii ni Ana kwa Ana, na kuacha basi na Octave Band na kibao chao cha mwisho na kutakia wikendi ya kukata na shoka. Kwa heri.
Wimbo unaitwa Kariakoo. Kuna video tumeshoot. Enda kwa page ya Octave. Tumekupa ka trailer ya kumaanisha mambo mob ambayo yanakam. Che.
Yeah. Alipiga simu kunieleza yuaja, nilipigwa na butwa, Sababu sina do. Nilidhani yako nyumbani hajapanda basi, kumbe alishafika ako kentry basi. Machakos.
Makosa.
Nilidhani yako nyumbani hajapanda basi, kumbe alishafika ako kentry basi. Alisema tukutane Kariakoo, nilikuwa nimesota sikuwa na do, kutembea nifike Kariakoo, mzee akufika napata hayo.